Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa tabibi nufusina. Ar-Rasul al-Amjad wan Nabiy al-A'la al-Musaddad alladhi yusamma fi as-sama'i bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tuko katika darsa yetu ya Abdullah ibn Saba. Katika darsa iliyopita tulisema kwamba Waislamu wamegawanyika katika makundi mawili kuhusiana na kadhia ya Abdullah ibn Saba. Kuna waliosema ni shakhsiyatun wahmia, ni mtu wa kubuni, ni mtu wa nganuni, hayupo kweli, na kuna waliosema ni shakhsiyatun haqiqiya, ni mtu wa kweli alikuwepo. Na kila kundi limechanganya madhehebu mbili. Waliosema ni shakhsia wahamia, kuna mashia, kuna masuni. Waliosema ni mtu wa kweli shakhsia haqiqia, kuna mashia, kuna na masuni. Tofauti ni kwamba mashia waliosema Abdullah ibn Saba ni shakhsia haqiqia, ni mtu alikuwepo kweli, hawakukubali riwaya ya Tabari kwamba Abdullah ibn Saba ndiye mwanzilishi wa Ushia, ndiye aliyeleta fikra kwamba kila mtume ana wasii na wasii wa Mtume Muhammad ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fikra hii mashia waliokubali kwamba Abdullah ibn Saba ni shakhsia hakikia wameikataa. Pia wamekataa kwamba yeye ndio chanzo cha fitna baina ya masahaba mpaka akauawa khalifa watatu Uthman, wamekataa. Walikubali uwepo wake kwa sababu tu kuna riwaya zilimtaja kwamba ni mtu alikuwepo katika zama za Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya kwa na fikra hii taban hata masuni, baadhi ya masuni wenye insaf kama kina Taha Hussein wameikubali kwamba ni shakhsia wahamia, hakuwepo, ni mtu alitungwa kwa ajili ya kuwapakazia mashia. Haya kwa muktasar ndio ambayo tuliangazia katika darsa iliyopita. Leo insha Allahu Taala, kabla ya kuingia katika darsa ya leo, kuna taaliq kuhusiana na madai ya mtu anayeitwa Ihsani Ilahi Dhahir. Huyu ni mwanaharakati na msomi wa madhehebu ya kisalafi ya Kiwahabi, ni mtu wa Pakistani. Katika darsa iliyopita tulisema kwamba Saif ibn Umar at-Tamimi si mtu wa kutegemeka. Watu wa hadithi kina Yahya ibn Ma'in, kina Ibn Hibban, kina As-Suyuti wamesema ni mtu dhaif, ni mtu laisa bishaiin, ni mtu saqitun, hategemeki. Ihsani Ilahi Dhahir akasema kwamba kumdhoofisha mtu katika riwaya ni tofauti na taarikh. Yani mtu ambaye anadhoofishwa, anafanyiwa jarh katika hadithi, si lazima awe ni dhaifu katika tarikh, kwa maana kwamba mtu aweza akawa ni dhaifu katika riwaya, katika hadithi, lakini akawa ni thika katika tarikh. Kwa hiyo Saif ibn Umar at-Tamimi ni kweli ni dhaifu katika riwaya, lakini si dhaifu katika tarikh, ni thika katika tarikh. Na akadai kwamba Ibn Hajar amesema kwamba Saif ibn Umar at-Tamimi ni umdatun fi tarikh, yani ni mtu ategemeka katika tarikh. Haya kwa mukhtasar ndiyo madai ya Ihsani Ilahi Dhahir. Majibu yetu ni kwamba madhehebu ya Ihsani Ilahi Dhahir haitofautishi kati ya jarhi ya riwaya na tarikh. Hakuna msingi huo kwamba aliyedhoofishwa kwenye riwaya aweza kuwa ni thika katika tarikh.
Madhehebu yake haina jambo hilo, hiyo ni bid'a ya ihsani ilahi dhahir. Hii ni mosi. Pili, ama madai kwamba Ibn Hajar alisema kwamba Saif Ibn Umar At-Tamimi ni umda fi tarikh, kwa maana kwamba ategemeka kwenye tarikh. Hapa kuna kutokufahamu, na mimi sitamjibu yeye, bali nitamjibu mwenzao katika usalafi, mtu anayeitwa Sheikh Hassan Farhan Al-Maliki. Huyu ni mtu ambaye anaishi katika zama hizi, ni mwanachuoni katika Al-Mamlakatul Arabia As-Saudia. Yeye anasema neno umda fi tarikh halina maana kwamba ni mtu thika katika tarikh. Anasema kwenye kitabu chake Nahwa Inqadhi at-Tarikh al-Islami, asema baadhi al-alfadhi mithlu umdatun fi at-tarikh qad la yuradu biha at-tawthiq. Baadhi ya matamko, mfano kuambiwa mtu fulani ni umdatun fi tarikh, si kila wakati linamaanisha kwamba yeye ni thika, ni mtu wa kutegemeka. Faqad atlaqaha al-Hafidh Ibn Hajar ala Saif Ibn Umar wa ala Ibn Kalbi wa ghayrihima min kibari al-matrukin. Ibn Hajar amelitumia neno hili umda fi tarikh kwa mtu kama Saif Ibn Umar na Ibn al-Kalbi, ingawa hawa ni watu hawategemewi, hayachukuliwi maneno yao kwa uzito. Kwa nini sasa wakaitwa umda fi tarikh? Sheikh Hassan al-Maliki anasema wa ghayatu ma yuridu minhu al-hafidhu kauna hadha min kibari al-muarrikhin min haythu jam'i maddati tarikh. Neno hili latumika kwa mtu ambaye ameshughulika na kukusanya mada ya kitarikh. Saif ibn Umar ameitwa umda fi tarikh kwa sababu alishughulika na tarikh, alikusanya mada za kitarikh, si kwa maana kwamba yeye ni thika, si kwa maana kwamba yeye ni mtu wa kutegemeka. Walihtimami biha, na kushughulika kutilia umuhimu mambo ya kitarikh, wa kitabatiha, na kuiandika. La annahu thiqa, sio kwa sababu ni thika, ni mtu reliable, ni mtu wa kutegemeka. Walidhalika najidu alhafidha nafsahu, na kwa ajili hiyo Sheikh Hassan al-Maliki asema tunamuona Ibn Hajar mwenyewe yudhaifu Saifan fi riwayatin tarikhia. Twamuona Ibn Hajar huyo huyo aliyemwita Saif ni umda fi tarikh, anamdhoofisha Saif katika riwaya za kitarikh. Wayudhaifu al-Kalabi, na akimdhoofisha al-Kalabi. Waqad sammahu umdatan nasabin, na hali ya kuwa alimwita ni umda katika elimu ya nasab. Kwa hiyo mtu kuitwa umda fi tarikh haina maana kwamba yeye ni mtu anayetegemeka. Haya ndio maelezo yetu kwa uchache kuhusiana na hoja ya ihsani ilahi dhahir. Tukiendelea na darasa yetu, kadhia ya Abdullah ibn Saba, ukisoma katika vitabu vya tarikh ina ittirabun shadidun, ina mgongano mkubwa, kuna contradiction kubwa sana kuhusiana na Abdullah ibn Saba. Wamekhitilafiana watu wa historia, je, Abdullah ibn Saba na Abdullah ibn Sauda ni mtu mmoja au ni watu wawili? Kuna waliosema ni watu wawili, kuna waliosema ni mtu mmoja. Wamekhitilafiana, je, huyu kwao asili yao ni wapi? Kila mmoja anataja mji wake. Wamekhitilafiana kabila yake ni kabila gani. Wamekhitilafiana jina la baba yake, nasabu yake ni Abdullahi ibn Man. Wamekhitilafiana. Je, kabla ya Uislamu alikuwa dini gani? Pia wamekhtilafiana. Kwa hiyo kuna ittirabun shadidun, kuna mgongano mkubwa, na hii bila shaka yatuonyesha kwamba kuna mambo mengi ambayo yalitungwa katika kisa hiki cha Abdullahi ibn Saba. Hebu tuangalie baadhi ya ikhtilafu hizo. Ikhtilafu ya kwanza ni alikhtilafu fi shakhsiyatihi. Kuna ikhtilafu katika personality ya Abdullahi ibn Saba. Je, Abdullahi ibn Saba na Abdullahi ibn Sauda ni mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Kuna waliosema ni watu wawili.
Ni shakhsiyataini mukhtalifatain. Mfano Ibn Abdi Rabbi, Al-Isfirayini, Al-Baghdadi, hawa wamesema Abdullahi ibn Saba na Abdullahi ibn Sauda ni watu wawili tofauti. Ibn Abdi Rabbi katika Al-Iqd al-Farid asema minhum Abdullahi ibn Saba nafahu ila Sabat wa Abdullahi ibn Sauda nafahu ila Khazar, kwamba katika watu waliofukuzwa na Ali bin Abi Talib ni Abdullahi ibn Saba, huyu alipelekwa Sabat, mji waitwa Sabat, na Abdullahi ibn Sauda alipelekwa katika mji waitwa Khazar. Nasi hii yatuonyesha kwamba hawa ni watu wawili tofauti, sio mtu mmoja. Halikadhalika Al-Isfirayini katika At-Tafsiru fi Din amesema ni watu wawili tofauti. Asema wawafaqa Ibnu Saudai Abdullahi ibn Saba baada wafati Ali fi maqalatihi hadhihi. Abdullahi ibn Sauda aliyafikiana na madai ya Abdullahi ibn Saba baada ya kufa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yani ni watu wawili tofauti, mmoja kaafikiana na mwingine, si mtu mmoja. Hali kadhalika Al-Baghdadi anasema falamma khashiya Aliyun min qatli ibni Sauda wa ibn Saba alfitna nafahuma ila almadain. Ali ibn Abi Talib alipohofia fitna akiwaua Abdullahi ibn Saba na Abdullahi ibn Sauda, aliwafukuza akawapeleka Madain. Ni watu wawili tofauti, Abdullahi ibn Saba na Abdullahi ibn As-Sauda. Kwa hiyo hawa wanasema ni watu wawili tofauti, lakini wengine wakasema la, ni shakhsiyatun wahida, ni mtu mmoja. Minhum At-Tabari amesema ni mtu mmoja, Wadhahabi amesema ni mtu mmoja, Walmaqrizi amesema ni mtu mmoja, wa Ibn Asakir amesema ni mtu mmoja. Hawa wamesema Abdullahi ibn Saba ndiye huyo huyo Abdullahi ibn Sauda. Al-Maqrizi mwandishi wa kitabu Al-Khutatu Al-Maqriziya asema Abdullahi ibn Wahab ibn Saba al-ma'rufu bi ibn Sauda, kwamba Abdullahi ibn Sauda ndiye huyo huyo Abdullahi ibn Saba, hakuna tofauti. Kuna wengine waliosema la, hakukuwa na mtu aitwa Abdullahi ibn Saba wala hakukuwa na mtu aitwa Abdullahi ibn Sauda. Hili ni jina la ishara, ni jina la alama, ni jina lilikuwa latumika kumwelezea Ammar ibn Yasir. Huyu ni mwandishi Ali Alwardi, aliandika kitabu Uadhu Salatin, asema hakukuwa bana na mtu aitwa Abdullahi ibn Saba wala Abdullahi ibn As-Sauda. Huyu ni Ammar ibn Yasir. Makuraishi walitumia jina hili kumwelezea. Kwa nini? Asema ukiangalia sifa wanazozieleza za Abdullahi ibn Saba zote ziko kwa Ammar. Mfano, ummuhu kanat sauda, mama yake alikuwa ni mtu mweusi. Ammar ibn Yasir mama yake alikuwa ni mtu mweusi. Da'watuhu annasa limubayaati Ali, kuwalingania watu wampe baya Ali bin Abi Talib. Ammar alikuwa akilingania watu wamkubali Ali bin Abi Talib. Ilaqa qawiya maa al-Imam Ali, mahusiano very close, mahusiano ya karibu na Imam Ali. Hali kadhalika Ammar ibn Yasir alikuwa na mahusiano ya karibu na Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Dauruhu alfa'il fi harbi aljamal, mchango wake mkubwa katika vita vya Jamal. Ammar ibn Yasir alikuwa na mchango mkubwa katika vita vya Jamal. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Saba au Abdullah ibn Sauda ni Ammar ibn Yasir. Asema kwa nini Makuraishi walimwita Ammar ibn Yasir kwa jina la Ibn Sauda au Ibn Saba? Asema waqad ramazat lahu Quraishun biibni Sauda walam tusarrih biismihi lianna lahu thiqlan wa markazan baina sahaba.
Makuraishi walitumia jina la Ibn Saba kumuita Ammar ibn Yasir na hawakutaka kusarih, kuweka wazi, kwa sababu Ammar ibn Yasir alikuwa ni sahaba mwenye uzito, hakuwa mtu mwepesi. Bwana Mtume alisema kuhusu Ammar, taktuluhu alfi'atu albaghiya, atauawa na kikundi kiovu. Kwa hiyo kikundi ambacho yuko Ammar ni kikundi chema na kikundi kitakachomuua Ammar ni kikundi kiovu. Wakana ala ra'si thairina ala Uthman, na alikuwa ni katika wambele waliompinga Uthman. Falam turid Quraishun an tadha'ahu fi muqabil Uthman, Maquraishi hawakutaka kumweka Ammar ibn Yasir face to face na Uthman, kwamba alimpinga Uthman, kwa sababu hii ingemdhoofisha Uthman. Fi muqabil Uthman wa bijanibi Ali, na kumweka karibu na Ali, kwa sababu liannahu yurajihu kaffata Aliyin wa yuhbitu bikaffati Uthman, ingelinyanyua, ingelitia uzito mizani ya Ali na kuipunguza uzito mizani ya Uthman bin Affan. Faramazu lahu wasammuhu biibni Sauda, kwa hiyo wakampa jina la ishara, wakamwita Ibnu Sauda kuashiria kwamba ni Ammar ibnu Yasir. Hii ni ikhtilafu. Ikhtilafu nyingine ni alikhtilafu fi qabilatihi, kabila lake ni nini? Kuna waliosema asili yake ni kabila la Himyar, yani Mwarabu. Himyari ni Waarabu wa Yemen, kwa hiyo atakuwa si Myahudi kama alivyosema Tabari. Tabari amesema ni Myahudi. Waliosema hivyo ni Ibn Hazmi, anasema katika kitabu chake Alfaslu fi lmilali walahwai wannihali, alqismu thani min firaqi lghaliya yaquluna bililahiyya lighairi llahi azza wa jalla. Kikundi cha pili katika vikundi vilivyowapa binadamu sifa za uungu ni kikundi kinachodai uungu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Fa awwaluhum qaumun min ashabi Abdillahi ibn Saba al-Himyari, wa kwanza wao ni watu wanaomfuata Abdullah ibn Saba al-Himyari, kabila la Himyar. Hii ni kauli ya Ibn Hazmi. Kauli ya pili yasema annahu min qabilati Hamadan, ni kabila la Hamadan, Mwarabu. Qalahu jama'atun minhum al-Baladhuri wal-Ash'ari al-Qummi, waliosema kauli hii ni wengi akiwemo al-Baladhuri na al-Ash'ari al-Qummi. Wengine wakasema annahu min Saba, atokana na kabila la Saba, na Saba ni mjukuu wa Ya'rub ibn Qahtan. Ya'rub bin Qahtan ndiye inayesemekana mwanzilishi wa lugha ya Kiarabu, mtu wa kwanza kuzungumza lugha ya Kiarabu, na jina lake ilikuwa ni Abdushamsi, na alikuwa ni mfalme wa Yemen, na alipigana vita vingi na aliteka mateka wengi mpaka akaitwa Saba. Summiya Saba kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na mateka wengi. Wa ghalaba alayhi hatta lam yusamma bihi ghairuhu, na jina hili lilitumika sana kwake yeye na halikuitwa mtu mwingine yoyote. Thumma utliqa alismu ala banihi, kisha jina hili wakaitwa wanawe, wakaitwa Saba. Abdullah ibn Saba naye kwa mujibu wa riwaya hii ya mwenye kitabu cha Qalaidul Jiman, naye atokana na kabila la Saba. Kwa hiyo kauli ya kwanza asema ni Myahudi, kauli ya pili yasema ni Himyari, kauli ya tatu yasema ni Hamadan, na kauli ya nne yasema ni Saba. Alikuwa ni kabila gani? Al-ikhtilafu fi baladihi, wamekhtalafiana hata mji wake wa asili, nchi yake ya asili ni nchi gani? Kuna waliosema min ahli al-Haira au Hira, na waliosema hivi ni jamaatun minhum Abdul Qadir al-Baghdadi, anasema inna Abdullah ibn Sauda kana yu'inu sabaiyata ala qawliha wa kana asluhu min yahudi al-Hira fa adhhara al-Islam. Huyu Abdul Qahir al-Baghdadi asema asili yake ni Al-Hira. Al-Hira ni karibu na Al-Kufa, Iraq yani. Tabari asema ni Yaman. Kauli ya pili asema min al-Yaman. Qalahu jama'atun minhum at-Tabari. Kauli hii ni ya wengi akiwemo at-Tabari. Asema Wakana Abdullahi ibn Saba yahudiyan min ahli Sanaa. Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi katika watu wa Sanaa. Vile vile Ibn Asakir amesema Abdullahi ibn Saba alladhi yunsabu ilayhi sabaiya asluhu min ahli al-Yaman kana yahudiyan. Ibn Asakir asema Abdullah ibn Saba asili yake vile vile ni Yaman na alikuwa ni Myahudi. Kauli ya tatu yasema min ar-Rum. Hii ni kauli ya Ibn Kathir, anasema kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, kana asluhu rumiyan fa adhhara al-Islam, asili yake alikuwa ni Mrumi akadhihirisha Uislamu. Wa ahdatha bid'an qawliyan wa fi'liya, qawliyatan wa fi'liya, na akazusha bid'a za maneno na za vitendo. Kwa hiyo hapa tuna kauli ngapi? Kauli ya kwamba ni mtu wa Kufa Iraki, kauli ya mtu wa Yaman na kauli ya mtu wa Rumi. Tuna kauli tatu. Wameikhtilafiana fi nasabihi ila abihi, baba yake ni nani? Kuna waliosema ni Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab, mfano Baladhuri, Al-Ash'ari Al-Qummi, Al-Dhahabi na Al-Maqrizi wamesema huyu ni Abdullah ibn Wahab. Kuna waliosema ni Abdullah ibn Harb, mfano Al-Jahidh amesema kwamba huyu ni Abdullah ibn Harb. Na kuna waliosema annahu ibn Saba, mfano Ibn Qutaiba, Abul Hasan Al-Ash'ari, Ash-Shahristani na Ibn Hajar. Ni nani? Ni Abdullah ibn Saba, ni Abdullah ibn Harb, ni Abdullah ibn Wahab? Kwa nini kuna mgongano kama huu? Wameikhtilafiana vile vile ni wakati gani alitangaza Uislamu wake, mata adhhara islamahu. Tabari asema aslama fi Basra sanat 34 Hijriya, alisilimu mwaka 34 Hijriya. Tabari huyo huyo amesema aslama sanat 35 Hijriya. Katika riwaya ya kwanza asema alidhihiri Basra ya Tabari, alidhihiri mwaka 34 Basra. Riwaya ya pili asema alidhihiri mwaka 35, alidhihiri Al-Hijaz. Kauli ya tatu yasema alidhihiri sanat 30 Hijriya, alidhihiri mwaka wa 30 Hijriya, na kwamba alikuwa ni Muislamu. Je, alikuwa Muislamu kabla ya wakati huu au baada ya kusilimu, baada ya kudhihiri ndio akasilimu? Hii ni ittirab. Kuna ittirab hata katika da'wa yake, madai yake ni nini? Kuna waliosema alikuwa akidai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Kuna waliosema kama Muhibbuddin At-Tabari kwamba da'wa yake ilikuwa wakati mwingine analingania watu wamfuate Ali, wakati mwingine analingania watu wamfuate Talha, wakati mwingine alikuwa analingania watu wamfuate Zubair. Kwa hiyo kuna ittirab katika aslu da'awatihi, alikuwa akidai nini haswa. Vile vile wamekhtalafiana katika masiruhu, mwisho wake ulikuwaje. Kuna waliosema ahraqahu al-Imamu Ali bin Nar, aliuliwa kwa kuchoma moto. Wa aktharuha riwayatun shi'iyya, riwaya nyingi zilizosema alichoma moto ni riwaya za Kishia. Na kuna waliosema nafahu ila almadain, alipelekwa, alifukuzwa akapelekwa Madain. Wa aktharuha riwayat sunniya, na nyingi zinazosema hivyo ni riwaya za Kisuni. Kwa hiyo natija, baada ya kusikiliza maelezo hayo kwa urefu, twafahamu kwamba kuna ittirabun shadid, kuna mgongano mkubwa. Wameikhtilafiana hadi jina lake, hadi baba yake. Wameikhtilafiana, je, ni mtu mmoja au ni watu wawili? Haya yote yanaonyesha kwamba hii ni stori ambayo imetungwa na aliyetunga histori hakuweza kuidhibiti, ndio maana ikawa na mgongano mkubwa kama huu. Kwa hiyo mpaka hapa twafahamu kwamba jambo hili la Abdullah ibn Saba lina mgongano mkubwa, Na ihtimali kubwa ni kwamba jambo hili ni jambo la kutunga, hakukuwepo kweli na mtu aliyeitwa Abdullah ibn Saba. Hata kama kuna riwaya katika vitabu vya Kishia zinazoonyesha kwamba Abdullah ibn Saba alikuwepo kweli, lakini hazikubali madai kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa Ushia, kwa sababu Mashia wanaamini kwamba mwanzilishi wa Ushia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.